Mchana mabibi na mabwana, kama tulivyojadili na tumefika mwisho wa yale majadiliano yetu, lakini kubwa tumejadili suala zima la umuhimu wa ulipaji kodi. Tunaelewa kwamba kodi inapelekea maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tukiendelea tukiwa na ile hari au kasumba ya ulipaji kodi, tarajia utapata maendeleo katika mtaa wako kuanzia ngazi ya chini ya mtaa, kata, wilaya hadi taifa. Kwa hiyo sisi hapa tulipo katika haya mafunzo tumekuwa ni kama mabalozi. Tupo tu watu wachache ambao ni kama mabalozi kwenda kuwakilisha vijana wengine ambao hawapo hapa, wako huko mtaani. Kwa hiyo tutambue kwamba elimu hii tukamshirikishe rafiki yako, kijana mwenzio, ndugu yako, awe naye ana ile kasumba ya kuwa na kupenda kulipa kodi, ambapo ukilipa kodi itakusaidia wewe, utapata elimu bure. Kodi hiyo itaenda kujenga mashule, vituo vya afya, barabara, maji na kadhalika, ambao mwisho wa siku yote tunaenda kupelekea nini? Maendeleo ya halmashauri yetu au taifa letu kwa ujumla. Hivyo basi nitoe tu rai yangu kwenu vijana wenzangu, tukawe mabalozi wazuri, tuendelee kushikamana na serikali, tuendelee kuwa na hii dhana ya umuhimu wa kulipa kodi, ambapo ionekane kwamba hii ni kitu ambayo inapelekea chachu katika maendeleo yetu. Tusiogope jamani. Hakikisha ukipata huduma, ukinunua bidhaa yako au ukimuuzia mtu kitu, toa risiti ambayo tunaamini kwamba kodi itakuwa imeshakatwa automatic. Mwisho wa siku maendeleo katika halmashauri yetu au manispaa yetu, taifa yatakuwa yametokea kwa uharaka. Nipende kuwashukuru kwa muda wenu, hamjapoteza muda, mmefanya kitu kikubwa sana ambacho kinaleta matokeo chanya na mabadiliko kwa vijana wote wa taifa zima. Niwapongeze sana, asanteni kwa kutusikiliza, kwa muda wenu. Mungu awabariki, tukachape kazi. Sawa jamani? Hapa kazi tu. Asanteni sana.
Okay, kwa majina mimi naitwa Pascal Marcos Yaule, ni mkazi wa Kibaha na tupo katika jukwaa la vijana wa Kibaha. Leo, kwa siku ya leo hii tumejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kodi, lakini hasa tulijikita katika kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwa kirefu tunasema ni value added tax, ambayo tulijikita zaidi katika maana ya VAT, ambayo tukaona kwamba hii ni kodi ambayo huwa inaongezwa kutokana na ongezeko la thamani ambayo linamkuta mzalishaji mpaka mtumiaji wa mwisho. Lakini baada ya hapo tukaangalia kwa nini watu mbalimbali huwa wanakwepa kodi kama vile kodi ya VAT, lakini kuna kodi ya majengo, lakini kuna kodi ya tunasema property tax ambayo nao pia watu huwa wanazikwepa. Kwa hiyo tukaangalia sababu ambazo zinazosababisha watu hao kukwepa kodi. Tukaona kwamba sababu ya kwanza kabisa tukaona ni ukosefu wa elimu ya kodi. Watu hawana elimu ya kodi na ndio maana inapelekea wao kukwepa kodi. Kumbe badala yake leo tulichojifunza kwamba mtu ukilipa kodi inaweza ikasaidia katika upatikanaji wa huduma za jamii kama vile shule, zahanati pamoja na ujenzi wa barabara na huduma nyinginezo. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza ikawafanya watu kukwepa kodi tunasema ni matumizi yasiyo sawa katika kodi kati ya mijini na vijijini. Watu wa vijijini mara nyingi hulalamika kwamba mijini hupendelewa katika ujenzi wa huduma kuliko vijijini, lakini kodi huwa zinazolipwa ni sawa. Lakini kumbe sio sahihi. Tunaona kwamba vijijini huduma zinapelekwa na mijini vile vile huduma zinafanyika sawa na ulipaji wetu wa kodi. Tuliangalia mambo hayo, lakini pia tunashukuru sana shirika la PYN ambayo linatusaidia na kutudhamini katika kujifunza mambo mbalimbali kuhusu ukusanyaji wa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Jina naitwa Eliweru Kiula, ni program officer wa shirika la Pwani Youth Network ambalo kwa sasa tunafanya kazi na Restless Development ambao ndo wadhamini wetu wakubwa pamoja na International Budget IBP. Hii ni activity ambayo inawajengea vijana uelewa Kwa habari ya masuala ya kodi. Na pia katika hao vijana wameanzisha network ambayo inaitwa YAN, organize vijana, wamekuwa ni mabalozi wazuri kutokana na ile elimu ambayo waliipata. Na mwanzo walianza, mwitikio wa vijana ulikuwa ni mwitikio mdogo sana, kwa sababu wengi walikuwa hawana elimu kuhusu kodi na wengine walikuwa hawajui kwamba wao sauti yao inaweza kutumika pia kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo kupitia huu mradi ambao ni wa Kijana Wajibika, Ijue Kodi Yako Lipa na Shiriki, imewajengea vijana wengi uwezo wa kuweza kufahamu kwa habari ya masuala ya kodi. Na tulipoanza mwitikio ulikuwa ni mdogo sana, vijana walikuwa ni wachache sana ambao walikuwa hawazidi 30, lakini baadaye kutokana na ile elimu walioipata wakaenda kushauri na wenzao na kuwapa elimu wengine. Mwitikio wa vijana sasa umekuwa ni mkubwa. Tuna vijana ambao wanafika 47, ila kwa leo wengi walikuwa na udhuru wamefika 30, na tunamshukuru Mungu kwamba matokeo yaliyotokea kutokana na hiyo elimu, vijana wamekuwa ni mabalozi wazuri sana, na pia mwitikio umekuwa ni mkubwa tofauti na jinsi tulivyoanza, kwamba hata ukiwashirikisha wamekuwa ni wepesi kuja, na pia kuna mabadiliko makubwa kutokana na kwamba wameanza sasa kulipa kodi na uelewa umekuwa ni mkubwa tofauti na vile tulivyoanza. Ushauri wangu kwa vijana, kwanza niseme kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini pia vijana, sauti ya vijana ina nguvu sana, kwa sababu hata ukiangalia katika jamii vijana ni wengi kuliko watu wazima labda na wazee. Kwa hiyo vijana, ushauri wangu ninawashauri wawe na mwitikio mkubwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa, wasibaki kulalamika, bali wanatakiwa wajue kwamba wao ndio wanaweza kuibadilisha taifa au kuleta maendeleo katika nchi yetu kwa kupaza sauti zao pale wanapokuwa wanaona vitu vinaenda tofauti. Kwa mfano, watu wanapokuwa wamekwepa kodi, watu ambapo wanakuwa wanavunja zile sheria kuhusu masuala ya kodi.
Naitwa Janet William Majura, natokea Kibaha Pwani. Katika programu hii ya Kijana Wajibika nimeweza kujifunza vitu vingi, ambapo kitu kimojawapo nilichojifunza ni maendeleo yanayotokana na kulipa kodi. Katika jamii zetu tunaona tunapolipa kodi, tunaona mashule yanajengwa, tunaona mabarabara yanajengwa na vitu vingine mbalimbali katika jamii zetu. Lakini pia nawashauri vijana wenzangu kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu kwa ujumla na nchi yetu kwa